Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Na leo kipindi hiki kitaangazia ziara iliyofanywa na bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa tarehe 12 mwezi huu wa 12 2024, ambapo bodi hii ilitembelea miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, miradi ya ujenzi wa majengo ya wizara mbalimbali za serikali katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma. Ikumbukwe kuwa Shirika la Nyumba la Taifa lilishiriki katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa baadhi ya majengo ya miradi ya ofisi za wizara mbalimbali. Na sasa katika awamu hii ya pili ya ujenzi wa majengo hayo, Shirika la Nyumba la Taifa limepata ukandarasi wa jumla ya majengo 10. Kati yao majengo 8 ni ya ujenzi wa ofisi mbalimbali za serikali na majengo mawili NHC inatoa ushauri elekezi. Basi leo ungana nasi ili uweze kufuatilia kile ambacho kilitukia katika ziara hii. Mimi ni msimulizi wako Domina Rwemanyila. Karibu uwe nasi. Naam, mtazamaji, ziara hii ilimuhusisha pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Injinia Anthony Sanga, ambapo katika ziara hii alitoa maelekezo yake ya utekelezaji wa miradi hii, hususan umaliziaji wa kazi ya ujenzi wa majengo haya.
Ninaitwa Engineer Anthony Sanga, mimi ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nimeungana na bodi ya shirika letu la Taifa la Nyumba kuja kukagua maendeleo ya kazi zinazofanywa na shirika letu la nyumba kwa maana National Housing. Maendeleo ya kazi ambazo zinafanyika katika mji wa serikali za ujenzi wa ofisi za wizara mbalimbali. Tunatambua kazi kubwa na nzuri ambayo imeendelea kufanywa na shirika letu la nyumba, na kipekee leo tumejionea wenyewe maendeleo makubwa ambayo yamefanywa, ambapo tumeshuhudia takriban asilimia 89.9 ambazo ni asilimia almost 90 ya ukamilishaji wa kazi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kikubwa nimeipongeza bodi kwa usimamizi, lakini na kukagua wao wenyewe maendeleo ya kazi ambazo zinafanyika, lakini pia vile vile nimewasihi kwamba waongeze kasi, ikiwezekana basi napoingia mwezi wa kwanza tuanze kuhamia. Hayo ndio maelekezo ambayo nimeyatoa, lakini kwa maana ya ubora wa kazi hatuna shaka nao, tumeuona kuanzia floor ya kwanza mpaka floor ya mwisho, ubora wa kazi ni mzuri, tunaita ile structural imejengwa vizuri sana na jengo liko imara na hatuna shaka juu ya hilo.
Huyo alikuwa ni Injinia Anthony Sanga, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ikumbukwe kuwa bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa inaongozwa na Dr. Sophia Kongela. Yeye pamoja na wajumbe wa bodi hii wanaeleza lengo hasa la ziara yao.
Tumekuja kama bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa majengo yetu kuweza kujua progress. Nia ni hiyo kwa sababu tunatakiwa sasa tuwe tunaelekea hatua za mwisho za umaliziaji. Kwa hiyo tunataka kujiridhisha kama kasi yetu inaendana na lengo la kumaliza hivi karibuni. Ndicho kilichotufanya tuje kufanya inspection ya majengo yote haya ya mji wa serikali ambayo tunayajenga.
Pamoja na ziara hii, je, bodi inajivunia nini katika utekelezaji wa miradi hii?
Kikubwa ambacho tumekiona, tumeona kuna progress ambayo ni nzuri. Progress, majengo yote tuliyotembelea na ambayo shirika linajenga, Tumefikia kiwango kwenye kazi za moja moja tuna zaidi ya asilimia, tunakaribia karibu 100, lakini ukiangalia ile aggregate unakuta tuna asilimia 90 and above, kitu ambacho ni faraja. Progress ni nzuri, imetufurahisha, ni nzuri. Kwa hiyo tumebakiza kuna majengo labda asilimia 5, mengine 10, chache sana imebaki kama 13. Kwa hiyo ni progress nzuri ambayo tunaamini ndani ya muda mfupi tutaweza tumemaliza kila kitu. So si tu kwa progress, lakini hata quality. Ukiangalia majengo yanavutia, yana quality nzuri, landscaping imefanyika. Kwa kweli tunajisikia fahari kwamba hata Shirika la Nyumba la Taifa tumetake part kwenye ujenzi wa mji wa serikali na majengo yetu ni majengo yanayovutia yenye quality nzuri.
Ushauri upi ameutoa Dr. Kongela kwa management ya Shirika la Nyumba la Taifa katika kuhakikisha miradi inakamilishwa ndani ya muda?
Sisi kubwa ambalo tumeliongea na tunaendelea kuinsist ni kupambana kwa huu muda mfupi uliobaki kukamilisha majengo yote. Muda umebaki ni mfupi sana, lakini tunaamini management na timu ya construction iko vizuri, itafanya kazi usiku na mchana. Yaani sasa hivi hakuna kupumzika ili kukamilisha ndani ya muda. Fahari yetu itakuwa ni kukamilisha mradi ndani ya muda. Kwa hiyo hicho ndo tutapambana kupush kuona kwamba muda uliobaki na sisi hatutamwangusha kabisa mshitiri wala nini, kwamba ikifika muda atapata majengo yake.
Mwenyekiti wa bodi hakusita pia kuona fahari ya NHC namna ambavyo inawatumia wahandisi wa ndani.
Ya kwa kweli ni fahari kuona kwamba tuna watu wazuri ambao wapo. Unajua, labda isingekuwa project kubwa namna hii, ingekuwa ngumu labda kuscreen ambao professionals ambao ni wazuri, lakini kupitia huu mradi, kwa sababu ni mkubwa, umetuletea picha kubwa, picha ya kuonyesha kwamba tuna uwezo, tuna nguvu ndani ya shirika. Kwa kiasi kikubwa nguvu ipo kubwa sana, na kweli wanao execute business yote ni vijana wadogo sana, kitu ambacho ni fahari na tunajivunia kwamba tuna hazina kama shirika. We are not worried, hata kesho tukipewa jengo kubwa la kiasi gani hapa Tanzania, tunayo nguvu, tunayo professionals wapo, tunaweza tukajenga bila shida yoyote. Yani tuko kwenye level ambayo tunaweza tukajenga mradi wa ukubwa wowote wa quality yoyote ile.
Dr. Sofia, ni ipi mipango ya bodi katika kuhakikisha idadi ya nyumba za makazi inaongezeka hapa nchini kulingana na namna ambavyo wananchi wamekuwa wakitamani kuishi katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa?
Tumeshaweka bajeti, tunayo bajeti ambayo inaendelea ya 2025-26. Kwa kiasi kikubwa tutakuwa na nyumba nyingi ambazo zitaanza sasa kujengwa na Dodoma ikiwepo. Dodoma ipo kwenye hiyo listi, hata kwenye fezi nyingine ambazo tumeanza labda Iyumbu, bado kuna fezi zinaendelea ambazo tutaendelea kujenga nyumba za makazi, na tuna viwanja bado vingi huku Dodoma. Plani ipo Medeli, nafikiri you are aware of that kwamba kuna fezi mpya Medeli inakuja, yote ni kuongeza accommodation huku Dodoma. Kwa hiyo priority imepewa Dodoma kwa kiasi kikubwa kutokana na wingi wa uhitaji, wingi wa watu na uhitaji mkubwa wa makazi.
Pamoja na hili, ni sababu zipi unadhani zimepelekea NHC kupewa kandarasi ya kujenga majengo ya ofisi za wizara mbalimbali katika mji wa serikali Mtumba, hususan katika awamu ya kwanza na sasa awamu ya pili?
Picha ninayoipata kubwa ni kuona kwamba shirika linaendelea kukua na kukomaa, kwa sababu hii miradi ilikuwa ni mikubwa kwa standard zozote, ilikuwa ni miradi mikubwa. Sasa kama tumeweza kujenga na tukafika hapa tukaweza kukabidhi, inatuonyesha kwamba tunao uwezo mkubwa sana ambao tunaweza, kama nilivyosema awali, tunaweza tukaaminiwa kuweza kujenga project ya ukubwa wowote hapa nchini. Hatushindwi, tunao huo uwezo na ni mkubwa na ni mkubwa sana. Kwa sababu kitu kingine tunachojivunia, ukiangalia kwenye huu mji wa serikali, quality is one of the best. Unaiona kabisa kwamba inavutia, ni quality inayokubalika. Sasa kama ni quality inayokubalika, tunaweza tukaaminiwa kwa ajili ya kufanya project nyingine yoyote kwa ukubwa wowote ule, tunaweza.
Dr. Kongela, pamoja na haya yote ambayo ameyazungumza, anapongeza hatua ya Shirika la Nyumba la Taifa kutoa ajira ya muda mfupi kwa wananchi hususan wanaokuwa maeneo jirani na mradi unapotekelezwa.
Kikubwa kitu kama hiki kikifanyika kwenye eneo husika ni kitu kizuri sana kuwaona Wenyeji walio around kuwafikia na kuona na wao ni jinsi gani watanufaika. Kwa kiasi kikubwa wao wanatakiwa wawe wanufaika wa kwanza, na ndio maana utakuta kwenye miradi yetu wale wenyeji ndio wanakuwa sehemu kubwa ya mradi. Ni kitu kizuri na kitu kikubwa, na tunafanya hivyo almost kwenye miradi yetu yote, na tutaendelea kufanya kuona na wao wanakuwa part, wanakuwa sehemu ya ule mradi. Inaleta faraja sana kuona hata mtu anakwambia mimi nilitake part kwenye pale na mimi ni mzawa wa hapa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinafanyika kila mkoa, hatuwaachi, na wao wanakuwa part ya haya maendeleo ambayo yanakuja kwenye maeneo yao.
Dkt. Sophia, ni wito gani unautoa kwa wahandisi wa NHC wanaotekeleza miradi hususan katika mji huu wa serikali? Lakini pia unaweza ukatueleza ndoto yako pamoja na bodi yako katika utekelezaji wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, hususani kwa wahandisi wanaosimamia utekelezaji wa miradi hii.
Wahandisi kwa kweli, tuseme ukweli, wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa mno mno, kwa sababu hata ninavyoongelea quality, bila wao hiyo kitu isingewezekana. Ninavyoongelea labda kujenga kwa spidi, bila wao isingewezekana. Wahandisi wanafanya kazi kubwa kwa kweli, tunawapongeza kama bodi, tunawapongeza kwa kiasi kikubwa kikubwa sana. Sisi tunaendelea kuwa encourage wapambane, wasichoke kupambana, kufanya kazi, kuweza kudeliver project on time. Ndoto yetu kubwa kama bodi ni kuona kwamba tukipewa mradi tunaweza tukaweza kudeliver on time. Kwa hiyo tunaendelea tu kuwa encourage kwamba wanaweza na ni wazuri. Kwa hiyo waendelee kupambana kuona kwamba mradi mhandisi akikabidhiwa anapambana ili kuweza kuona kwamba tunaumaliza kwa muda unaotakiwa. Kazi ni kubwa sana wanayofanya.
Mwisho, mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa Dr. Sophia Kongela alitoa wito kwa management ya NHC katika kusaidia wananchi wanapata makazi kwa wingi zaidi.
Labda la kusema kwa ujumla, Shirika la Nyumba la Taifa linahitajika, yani ile nyumba za makazi zinahitajika kila mkoa, si tu mkoa mmoja, kila mkoa. Lakini kwa sasa hivi tuna bajeti ambayo itaanza kwenye this financial year, tutaanza kuimplement kwenye baadhi ya mikoa. Tuna listi ya mikoa ambayo tunaanza nayo, ipo zaidi ya almost kama mikoa 20 ambapo tutaanza kuongeza nyumba za makazi. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye mawazo yetu na tunataka kuimplement. So sio tu Kahama, lakini sehemu kubwa sana ya Tanzania itapata hizi nyumba. Zipo, mtaanza kuona miradi inakuja mingi sana sasa hivi kwa nchi nzima. Sisi kitu ambacho tunakielekeza si kwamba hakijaanza kufanyiwa kazi, no. Kuna kazi kubwa sana ambayo tumeifanya na management wameanza, na ndio maana nimekupa hiyo listi. Tuna listi ya mikoa ambayo construction zitaanza kuonekana kwa wingi sana. Ndoto yetu ni kuona kwamba tunaweza kuaccommodate, kuhouse watu wenye uhitaji wa nyumba za makazi. Hatuwezi kwa 100%, lakini kwa uwezo uliokuwepo mikononi mwetu tunataka tuone tuna offer hizo nyumba. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaambia management kwamba wafanye kila kinachohitajika. Hizi projects ambazo tayari tumesha identify, tayari tunataka kuimplement, ziwe implemented on time. Hicho ndio cha msingi, kwa sababu huwezi ukawa unasubiri nyumba isiyoisha. Kwa hiyo sisi tunashauri na tunawaelekeza kwamba wapambane kuona kwamba project wanazozianzisha zinaisha kwa wakati, na kupambana kuweza kuibua miradi kwenye ambayo sehemu ambazo bado Tanzania nzima inahitaji nyumba za NHC, Tanzania nzima. Kwa hiyo na wao wana hiyo changamoto ya kuona wapi pa kuanza kupeleka, wapi tutaendelea labda na project na budget zinazokuja ili kuona kwamba tunafanikiwa kwenye hilo.